Na wasioamini. Na Yehoshafati alikuwa amejiunga nao, nao wakatoka wakaenda jangwani kwa muda wa siku 7, nao hawakuchukua dira yoyote kwa siku 7 tu ya kutosha kuwashughulikia kwa muda wa siku 7. Hawakumtaka shauri Bwana, walitoka tu wakaenda kwa vyovyote. Bwana bariki sana. Jambo lolote unataka kufanya, mtake shauri nani? Kuna watu tu wanaojitenga kanisani hawajamtaka shauri Bwana. Unaona jambo hilo? Hawajamtaka shauri Bwana. Anazungumza kwamba je, hivyo si kama watu walivyo? Leo nitakwambia hiyo ni kazi bora zaidi. Nitaliacha tu kanisa hili niende kwenye lile. Nitaliacha hili kanisa niende kwenye lile. Sasa afadhali umtake shauri Bwana juu ya jambo hilo, uone ni nini. Katoka kaenda kule, wakajikuta wao wameingia shidani, maji yalikatika. Hii ndio shida ya makanisa leo. Mnahangaika huku na huko mkifanya mambo mengi sana msio mtaka Bwana shauri juu yake. Na mara nyingi hata watu wanaopata miamsho ya kwenda kuhubiri huko na huko, hata wakati mwingine hawajamtaka shauri Bwana. Unaona jambo hilo? Wakati mwingine wanamdharau hata mtumishi wa mahali pale, na wanakuwa na dharau mioyoni mwao, hata ukiomba hawasikia waitikia amina, kwa sababu ni dharau. Yenu yanakatwa. Mnashangaa kwa nini hampati baraka mlizokuwa mnapata. Nguvu za Mungu zikitenda kazi kati yenu. Si mnasoma hapo ninyi? Tunaenda pamoja. Labda bomba la maji limekatwa. Mwajua mnapokosa maji, ninaingia jangwani wakati mwingine nje huko Arizona, na naona ya kwamba kila kijiti cha siku nyingi kwenye hilo jangwa ni chenye kuzuru, kitakuchoma. Mnanielewa? Maana ni kikavu, kikikuchoma kinakatikia humo, unabaki na jeraha. Kila wakati unapokiingilia kitakuchoma, kwa kuwa hakina maji ya kutosha kukitunza. Miiba inaota kwa ajili ya kujihami, na mara nyingi mtu asiyeamini anakuwa na mambo mengi ya kujihami. Haleluya! Unarudi hapa ama kule Oregon, ama Oregon, anasema ama mahali fulani ambapo kunanyesha kila wakati, na kila kimoja cha hivyo vijiti vya namna ile ile hakina miiba. Mnaona maji yanakifanya kiwe chororo. Kiwe nini? Chororo. Basi hiyo ndio shida ya kanisa. Unapokauka kabisa na umefungwa na kila kitu, unakuwa na baridi sana na wa kawaida na asiyejali, hupati baraka yoyote ya kiroho. Ndio moyo wako unajazwa kabisa na umejaa uchungu na hasira. Neno la Mungu likihubiriwa unakasirika, hata uitikia amina. Hiyo ni kweli, hiyo ni hasira. Bwana abariki sana. Wala hushangilii kwa sababu halijahubiriwa kulingana na unavyotaka wewe. Mungu anataka yeye. Bwana abariki sana. Mungu anataka wewe ufanyike yeye. Bwana abariki sana. Sio kwamba unavyotaka wewe. Unaona jinsi ilivyo, unakuwa umejaa uchungu na hasira na kila mtu. Lo, yule mwanamke, yule mwanaume atanitambua, yule mwanamke atanitambua, nitaliacha kanisa. Hiyo ndio wanavyofanya, ndivyo wanavyofanya watu. Anakwenda kule na anashindwa, anaenda sehemu nyingine, na kule anashindwa kwa sababu ulianza vibaya. Unaona jambo hilo? Ni kundi tu la miiba linaloishi jangwani. Unapoona hali hiyo, watu wanaishi jangwani. Hii mizozo ya kwenye mitandao ni kundi la miiba inayoishi jangwani.
Linaloshambulia watumishi wa Mungu ni kundi linaloishi jangwani. Wanaonyesha ufundi wao kwenye mitandao kwa sababu mahala fulani walikoswa mimbara. Sasa anakwenda anaunda kundi lake na mahubiri yake humo na kuwatosoa hawa wahubiri wa Mungu, watumishi wa Mungu. Ni kundi ambalo linaishi jangwani. Unataka kuangalia, angalia message zao ni za mabishano tu, hazina uhai ndani yake, zimejawa lawama. Wanafanya hivyo kwa sababu hawajatumwa na Mungu. Kwa sababu ungelikuwa umetumwa na Mungu ungeliwaombea wale watu. Unaliona jambo hilo wapendwa? Ni kundi tu la miiba linaloishi jangwani. Hiyo ni kweli. Unachohitaji ni kunyeshewa maji kidogo ya mtindo wa kale ya Roho Mtakatifu, kulainisha huo moyo wa kale wa karata. Amen. Bwana abariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sijaribu kufanya mzaha. Unaliona hilo? Ninajaribu kuwaelezea jambo hili. Ndugu, utakuja kuona kama ukichukua ile alama ya mnyama ni mahali gani utakaposimama. Nawe ni mdhaifu kabisa na huna tumaini kabisa. Utakapofanya jambo hilo hakuna msamaha kwake. Huwezi kamwe kujiondoa kwake. Hiyo ni kweli. Unaweza kufanya jambo hilo kwa kukonyeza jicho lako. Karibu unaweza. Unaona? Kwa hiyo uwe mwangalifu. Sasa hii hapa. Angalia. Nimeruka. Yana 29. Wakati Elia huko nje jangwani, wao walishuka. Yehoshafati akasema na tushuke tukamtake shauri nabii. Wao walishituka, walishuka wakaenda mbele ya nabii. Naona hilo vema. Sasa alitoa hasira yake yenye haki, anamtazama jamaa huyo. Basi akasema, mbona usimwende Mungu mama yako? Mbona usirudi kwenye kanisa lako la zamani lenye baridi na la kawaida? Mbona ulinijia wakati ulipoingia shidani? Na mara nyingi usipokutaka shauri au usipomtaka shauri Bwana, wakiingia kwenye shida ndio wanakuja. Wanakuja tena wenyenyekevu, lakini huko wanakutosoa. Hilo halikuwa jambo zuri la kusema, bali kwa kifupi hilo ndilo neno alilomaanisha. Mbona mkanijia mimi? Mbona hamwendi kwa Mungu wa mama yenu? Ninyi nyote mna makanisa hayo makubwa na mazuri na hao makuhani wote waliolishwa vizuri na kadhalika kule nyuma. Rudini mwaulize jambo hilo, mbona mnashuka mnanijia hapa? Ui, jamani, yeye kwa namna fulani alijigamba sana kwenye kweli kabisa, sivyo? Akasema kama sio kwamba niliheshimu uwepo wa mtu huyu mtaua Yehoshafati. Na mara nyingi uwepo wa Mungu unaweza ukashuka kwa mtu mzuri aliyemo kanisani. Kwa mtu mzuri aliyemo kanisani inasababisha Mungu afanyeje? Ashuke. Bwana bariki sana. Nisingalikuangalia roho jamani. Huyo nabii aliingia katika hali iliyoje? Sasa yeye yuko kabisa katika tatizo la namna hiyo. Akasema vema, niletee mpiga kinanda. Niletee mpiga. Bwana bariki sana. Niletee mpiga nani? Ili aingie katika nini? Hapo nami niangalie hapo. Niletee mpiga nani? Ikawa hapo mpiga kinanda alipoanza kupiga wimbo fulani mzuri wa kale, karibu na wewe Mungu wangu, chochote unachotaka kuita sijui mimi. Ikawa mpiga kinanda alipoanza kuomba, Roho wa Mungu akamwingia yule nabii. Ikawa Roho alipomwingia akaingia katika ono, akaanza kuona mambo ajabu. Hawapendi kabisa, ni hatari kabisa.
Ningelikuwa na wakati. Hawapendi, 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 hawapendi. Kwao wanaona ni upagani. Sasa huyu anawaambia nileteni mpiga kinanda. Ni moja ya muziki. Kwenye kinanda vimo vyote. Kuna ngoma zimo, filimbi zimo, zeze zimo, zumari zimo, manyanga zimo kwenye kinanda. Hata wasipopiga hii, humo kuna ngoma. Sijui wanaiamini ngoma iliyo kwenye kinanda pale. Kama hakuna ngoma, hata akisikia ngungu kwenye kinanda, haulizi. Niwaambie maana ngoma ni makofi. Ngi, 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 ngi. Ndugu Willy Brody, umekaa muda mrefu sana, umekuwa kimya. Ngoja uchangamke hapo kidogo. Hebu tusomee. Ilikuwa nimekuweka likizo kidogo. Namba Nyakati ya Kwanza sura ya 15 kifungu cha 16. Hapa nataka nikae kidogo ili kubomoa kuta za watu. Nibomoe kuta za nini? Nibomoe misimamo ya watu. Soma.
Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi.
Kisha Daudi akamwambia mkuu wa nani?
Kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha.
Kwamba Mvua inaanza kunyesha. Mvua inaanza kufanyaje? Haya. Hebu twende katika Mambo ya Nyakati. Nyakati mbili. Mambo ya Nyakati mbili sura ya 5 kifungu cha 13 pekee. Kama kutaendelea hapo nitaangalia kama kuna jambo. Endelea.
Hata ikawa
hujafika hapo ndugu. Hata ikawa
wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja,
wakizisikisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja,
wakipaza sauti pamoja
na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
na matoazi na vinanda, wakisema, kwa kuwa ni mwema, Endelea.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Nyumba ikafanyeje?
Naam.
Naam.
Nyumba ya Bwana.
Hebu twende inayofuatia pale, inasemaje pale?
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao,
Kwa sababu Bwana alikuwa ameingia kwenye huduma tayari, kwa sababu ya sauti za waimbaji. Endelea.
Kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa